Mnamo tarehe 20 Agosti mwaka wa 1971, mchezo wa karate ulianzishwa hapa nchini Kenya chini ya ushawishi wa vikosi vya usalama vya KDF. Hadi sasa mchezo huu umeimarika hapa nchini. Kwa mujibu wake katibu mkuu wa shirikisho la karate la mkoa wa Magharibi Christopher Ouma, ambaye pia ni kocha wa klabu ya Kakamega Karate, alisema maandalizi kwa timu za humu nchini yanaendelea, huku akitoa wito kwa wadhamini walio tayari kusaidia eneo hilo katika maandalizi ya michuano hiyo.
Kenya Karate Federation this time round wametuletea national intercounties for the first time hapa Kakamega. So saa hii sisi kama region office tunajaribu kuprepare the team yenye ita participate kwa hiyo tournament. In this tournament so far we have confirmed around 12 teams, around 12 counties wameconfirm watakuli wata participate. Tuta make sure we have a very strong team kwa sababu right now we have two teams. We have Masinde Muliro University, then we have county team.
Klabu ya Kakamega Karate ilishiriki katika mashindano ya baina ya kaunti mnamo mwaka wa 2018, hafla iliyofanyika katika kaunti ya Nakuru. Kitengo cha wanawake kikiibuka nafasi ya tatu na wanaume wakifikia semifainali.
Tuli participate on 2018, tulikuwa kule Nakuru, wasichana wetu walifanya vizuri sana. Our ladies walifanya vizuri sana, walikuwa number 3 ladies kumite category, na vijana wetu pia walifanya mzuri, walifika kwa semis ngaje waku nini, but walicheza mzuri sana.
Nahodha wa Mmust Karate Hilary Dunga Ondira alisema wanatarajia mashindano yenye kutia fora, kwani washindani wenye uzoefu zaidi watashiriki. Hata hivyo, alibainisha kuwa wako tayari kwa ushindani huo mkubwa wanaotarajia. Katika mechi yao ya hivi karibuni, klabu ya Mmust Karate ilipata medali sita wakati wa mashindano katika chuo kikuu cha Kibabii katika mwaka wa masomo uliopita.
Team, yeah, they are big teams, but as the Mmust fraternity, we believe as any other fighter will excel through the game. And just to urge fellow karatekas, let's keep on preparing for the event. We've gone to various games as the Mmust team. The last academic year we were at Kibabii University. We were around six, and we managed to obtain six medals each participant got a medal, and that was a good move on the, and so we believe we are great, we are made of great team.